Wangu Asmani, yani katika makuzi yako yote usije ukaomba ukaishi nyumba za kupanga. Ah! Ha.
Kwa nini dada unasema hivyo?
Ina maana huoni yanaendelea humu ndani? He, kinatoka kisanga hiki kinakuja hiki, kinatoka hiki kinaingia hiki. Haya, mfano mdogo tuanze tu na ule dada bonge pale, ule unene balaa lile, kamba zima, akiamka asubuhi akifua nguo zake hizi, kamba yote imejaa. Haya, usiku watu tumelala, akitembea kama katoto katembo.
Hii dada sio vizuri, binadamu mwenzio utamfanishaje na tembo?
We nawe we kujifanya msamaria mwema, ujue unanikera muda mwingine. We kama jitu limefutuka futuka vile tusiseme, lazima tuseme babu, kitu kilinikaa hapa. He!
Dada unamkufuru Mungu, usiseme hivyo.
Nisiseme naye kitu gani? We kwenye ukweli mimi nisiseme? Mtu kajazia jazia vile haeleweki, mbele wapi nyuma wapi mviringo wapi. Kwa nini nisiseme ukweli? Lazima niseme babu. Kama una muogope muogope wewe. Kwanza nishakwambia mtoto mzembe mzembe mimi simtaki. Kwa hiyo ninachokwambia mimi unisikilize, ndio hicho hicho. Halo, hebu angalia. Kama narudi nyuma kwa naenda mbele jamani, nyia maisha magumu. Ndio mwili gani? Mungu ninusuru mie jamani.
We dada utakuja kupigwa yule akikukaliaje?
Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia mimi mzembe mzembe? Dadako nina miguvu yangu, nina mazoezi, sembuse lile puto lile na mimi sindano ndo mimi. Nikimfanya tu tobo kafa kule. Mimi nishai kupigana na wanaume 6.
Acha uongo dada, unanidanganya mchana kweupe.
We, mimi nikudanganya? Kwa lipi? Hivi kumbe wewe hujanifaidi utoto wangu eh? Hey, mimi nilikuwa mcharuko. Mtaa upi wasinijue mimi? Tandale huko Manzese kote nimepuyanga huko nakwambia. Masuala ya kupigana ukiniuliza nipo lazi nisile mimi lakini nikapigana. Wewe unanichukuliaje kwanza? Kama kuna kijitu hivi fudenge pale, yani pale mkononi kwangu hapa hajai. Yani wewe nikiamua kumvaranga, wewe nitammaliza dakika moja chali kafa yule. Usinichukulie poa mdogo wangu. Mimi sio mchezo mchezo ninavyokwambia. Ah!
Ukipigwa mimi sikutetei, maana alivyokuangalia.
Alokuambia mimi nataka kutetewa nani? Mwenyewe najimudu, nimejitosheleza. Tena nini huyo? Kuna wale mapacha wale na wahesabia. Bado research yangu haijakamilika. Maana sikia wao ndo wanaongoza kubadilisha badilisha wanawake, wanawachanganya changanya wanawake. Yaani nawatafutia siku hii moja niwatie hapa ama zangu wale. Sababu kuna siku nimewakuta chooni kule. Mmoja nimemkuta chooni kakojoa. Nimeenda kumchamba sijui yupi maskini ya Mungu, wamekojoa hawajaflash, wametoka hao. Wamerudi huko tena na mademu kila mtu. Nikasema hivi wametufanya sisi mouse girl. Kazi yetu kusafisha huko ndani na nini? Wao kuingiza wanawake tu humu ndani. We! Mziki wangu na umudu peke yangu. We tulia, nitakuonyesha show mdogo wangu. Hey, hey.
Kwa hiyo sisi kuleta wanawake hapa, kumbe wewe roho inakuuma eh? Unajua sisi tupo ndani tunakusikia muda mrefu. Alafu huyu wewe sikiliza. Hayo masuala ya kufuatiliana mwanzo leo mwisho leo. Sio kila mtu tunamchukulia mnyonge mnyonge. We rasta gani kwanza mnyonge? Marasta wote tunawajua wamechangamka. We rasta umekuja ndani ya nyumba hujawahi kuleta hata mzungu hata mmoja. Basi sawa, wazungu piwa una. Hata mzungu wa unga unakosa.
Mimi unajua kuna vitu namfikiria namwangalia, nikisema nikianza kukudefine utakuja utatumind. We rasta unajua Kiingereza na Kihaya? We rasta gani unajua hata Kiingereza? Habari zako lakini hujawahi kusikia nje tunakuzungumzia huku. Marasta wenzio hawali nyama, wewe unakula. Lakini ushawahi kusikia kuna mtu anakuzungumza? Acha kutufuatilia.
Basi sawa. Vitu vingine sijui kakojoa kafanya hivyo, hivyo vitu vya kawaida kwenye nyumba, hasa nyumba za kupanga hizi. Masuala ya kusema wanawake wetu wewe inakuuma nini? Haya unataka sisi tutoke na wewe?
Kama una nyota je? Kama una nyota je?
Kwanza mimi nina allergy na marasta, labda wewe ndugu yangu.
Mama mimi mama kugwata man, wagwan. Sijui uko kwenye kitanda unaanza kujielezea maneno mengi, nafikiri uko Jamaica mimi nataka. Usituzoee. Ya ndani yaishie ndani.
Unaweza kukuta huyu hata bangi anatumia, maana marasta nyinyi tabia zenu nyinyi.
Ah ndo huyu anasaga kabisa anakunywa juice. Huyu. Kwa unavyomwangalia akili zake, maana yuko nje anaongea masaa matatu. Nimeweka stopwatch mpaka sasa hivi naenda bado anaongea.
Mimi mwanangu nimekaa ndani roho ikawa inaniumba kwa sababu namjua Bigi. Bigi ana matatizo na mtu. Kwa hiyo alivyokuwa anamfanyia vile na mwenyewe anapita. Unajua mimi nilikuwa nachungulia dirishani.
Atakuja kusage yule akiweka mguu hivi akukusinya sinya wewe.
Wewe mchukulie poa tu.
Wewe
Mchukulie poa, yule anakujaza kwenye 40 zake. Ukijaa kwenye 40 zake, ama zako ama zake.
alimpiga konda pale kibao Tegeta, kila akimuona anakwepa hivi. Kila akimuona anakwepa.
Sasa endelea kunengeneka.
Wewe endelea.
Endelea kunengeneka hivyo hivyo.
Mapacha sitaki ugomvi na nyie. Na kwa nini mnipangie cha kuongea? Mimi nilikuwa najifurahisha tu mimi mwenyewe. Na isitoshe, nyie mpo humo ndani. Mimi nilikuwa najiongelesha tu hapa na mdogo wangu.
Hakuna cha kujiongelesha, unajiongelesha mwenyewe umekuwa chizi. Umekuwa chizi? Mbona sisi tunajua mafaili yako mengi hajawahi kuzungumza? Au ndio kuyatoa hapa kila mtu ajue? Eh? Vipi kuhusiana na yule mangi yako kila siku anayekuonga juisi ya 500 na keki za shilingi 300? Eh? Mbona kila siku hatuongei hapa? Au unataka niamwage? Acha kufuatilia maisha ya watu wewe. Rasta gani unakula nyama tena nyama zenyewe za nyongeza? Nyama ngozi zile. Wewe unaenda kuchukua nyama za 700 zile sijui kwenye kifuko cha nyongeza. Sisi tunazungumza. Acha kufuatilia maisha ya watu.
Sio tu kufuatilia maisha ya watu. Kuna kitu kimoja mimi nimekaa nacho rohoni kama mtoto wa kiume siku zote na kusubiria uende urudi, uende urudi. Wewe sio kutoka na mabwana wa watu huko mtaani. Stori zako nadhani hatuzijui. Hata siku moja ushaye kusikia mimi nimesema rasta kama oh, rasta kicheche, rasta yeye hivi anadanga danga. Nimekaa kimya.
Kwanza boda boda wewe, eh? Sijui masaundi man wewe, Abdul Tweet wewe. Sasa kila kitu tutakuwa tunafanya nini wewe mwanamke mmoja?
Kataa, kataa. Wewe umjui Abduli Twitwe?
Kataa. Umjui.
Maskini kaka watu hadi amepungua kwa kukupenda. Kila siku unamwambia chips mayai, Ijumaa biliani. Hivi wewe upendeke vipi wewe mwanamke? Maana umetaka mafaili yako tuyatoe, sasa leo ndo tunaanza upya. Naanza kutoa moja A up to Z. La kwanza.
Na alikuwa mzungumzi kwamba Asumani anafeli, sijui nini, anamsnitch mpaka mdogo wake.
Ukiacha
Wewe uko mzungumzia Asumani wewe?
tena wewe kwenda kumwambia yule mudi kwa kumwambia kwamba mdogo wako anajikojolea.
Asumani anajikojolea, watu wakija kule wanajua mimi najikojolea. Sio wewe. Au unataka tuyamwage hapa kwa Asumani?
9 10 kamwambia mudi kwa anataka eti la godoro. Asumani lile godoro la zamani kalitotesha kwa mikojo.
Ha! Wewe naye acha kujikojolea, dada yako mwenyewe ndo anakuambia hivyo, malizana na dada yako.
Asanteni sana mapacha. Dada, hadi mimi unani snitch.
Mdogo wangu, hivi mimi nawezaje kukusnitch wewe? Hivi huoni kama mapacha wanataka kutugombanisha?
Hivi sasa sisi wetu kugombanishe na Asumani kwa nini? Kwa lipi? Sisi tunachoongea ni ukweli, unafiki hatutaki. Asumani, huyu dada yako mnafiki, anakugombanisha. Kakuvua nguo hadharani, anasema kwamba Asumani anajikojolea, haipiti siku bila kukojoa. Mimi nikajiuliza Asumani huyu anku wetu.
Na ile kwa anasema hana akili darasani, mwambie, mwambie.
Tuna kwanza mimi roho iliniuma, nikasema anku wetu huyu Asumani wa kujikojolea. Mimi ninavyomjua Asumani ni very bright, namjua Asumani ana akili nyingi, Asumani katulia, hawezi kufanya vitu vya kipumbavu. Nikajua aha, kumbe dada mtu mchonganishi. Nikasema nitakutafutia siku Asumani nije kukwambia. Sasa leo imefika tamati. Fauzi leo kaenda kumwambia eti nani Ashaboko. Ashaboko mama watu kashajifia, kachoka, eti kaenda kumwambia eti leo Asumani anajikojolea siku hizi hadi kujinyea anajinyea.
Sasa Shaboko anamhusu nini?
Ndio mimi nashangaa.
Na bora hiyo, sikupe umbea hata wewe mwenyewe sikukwambia.
Nini tena?
Huyu unajua kama anatoka na mwanaume wa Bigi.
Wewe.
Ndio nataka nitoe leo hapa exclusive.
Ngoja kwanza. Unataka kuniambia bidada Rasta hapa anatoka na Samuel BFG?
Ha? Waone hivi hivi hao. Hana hata maana. Mimi nataka leo nimtoe Bigi. Bigi.
Usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo nini, unamwonea huruma au ana huruma gani?
Bigi, Bigi njoo. Kweli umenikumbusha huyu mnafiki, nikimwachia hapa ataendelea. Bigi, njoo huku yasikia dunia. Dunia we ngoja kwanza nimpe malani yake.
Basi ndio hivyo. Ndio hivyo.
Dunia simama mimi nishuke. Koma. Habari za kutoka na mabwana watu utakuja kuchomwa moto. Sasa hivi watu wana hasira. Juzi katoka kumpigwa mtu risasi ya kichwa. Shauri yako. Bigi njoo.
Jamani nini? Nilikuwa napika huku nitaunguza mwenzenu.
Wewe sema tu unakuwa unapika shauri yako, unajikuta mwana sio wako. Kila siku unatafuta mchawi, oh, nikimjua anatoka na bwana wangu mimi ama zake ama zako. Sasa mimi nakwambia mchawi wako huyu hapo. Mimi nimemfumania karibia mara tatu na mwanaume wako. Sasa sijui ndugu yangu kamfumania mara ngapi.
Pu, mdomo koma. Mimi nimemkuta zaidi ya mara tatu. Huyu ndo anayekuharibia mume wako. Kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, wiki nzima. Mume wako anasema yupo kazini, yupo na huyu. Mimi nilikuwa nakaa kimya kwa sababu najua mapenzi ya watu nisiyaingilie. Sasa leo nimeona anakuchokonyoa chokonyoa, nimeona ni ya mwage. Malizana naye mwenyewe. Ila kwenye kesi yenu msije mkatuweka. Sisi tumekuja tu kukwambia ukweli upate kujua. Msije mkatuweka. Chonde chonde moyo wangu. Msije mkatuweka. Malizaneni wenyewe kama watoto wa kike, kama mtaongea sawa. Ukitaka kumpiga bastola ya kichwa kama mwenzio kule sawa. Nyinyi malizeni wenyewe. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi sina la kusema, mimi nawaachia wenyewe wamalizane.
Upo hapo, upo nyonyo, upo ziwa. Kwa hiyo sisi tumemaliza. Sisi ngoja tuze zetu ndani. Au unasemaje?
Tuondoke, tunasubiri nini?
Makubwa wewe. Ngoja nikae kimya mimi.
Kwa kweli usiojua ni sawa sana usikuagiza. Maneno yote yaliokuwa yanakutoka asubuhi, kumbe wewe ndio unalala na bwana wangu. Haya, mimi sina la kufanya, ila ngoja nirudi zangu kwetu Tanga.
Ndio utapoelewa yote tunamwachia Mungu. Ngoja nikapike zangu mie.
Dada umeyakanyaga, unajua Tanga vizuri, wanalogea hao.
Asumani, mbona unanitisha? Lakini mimi nikajua utakuwa upande wangu, kumbe na upo upande wao. Bwana usiwe hivyo Asumani.
Jamani, wewe si ulikuwa unatamba mchana wewe, au sio wewe?
Sio kutamba Asumani, mimi mchana tulikuwa tunazungumzia masuala ya ugomvi, kupigana pigana. Sasa masuala ya Tanga tena sikulogana huku jamani, nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Sasa dada, wewe mjanja mzima unaogopa kulogwa, kaza.
Sasa Asumani, kuna mtu anakaza kwenye kulogwa kweli? Wakati mimi nilishajua nipo na mjomba wangu, la kwangu la kwako, la kwako la kwangu. Shida zetu sisi ni wamoja mjomba wangu.
Hii tulogo yote utanipigia simu, nilikuwepo.